Wanangu wa nguvu, karibu sana ndani ya chaneli hii Express Media, na hapa tunafahamu tunakupatia udaku, mbea, habari zote ambazo zinaaminika na zinakujia moja kwa moja kwenye chaneli hii bila uoga wote. Kuna story ambayo ina trend sana kwenye mtandao wa kijamii ikiwa leo ni siku ya tarehe 27 mwezi wa Machi mwaka 2024, ambapo Baba T ukipenda Baba Talisha, jamaa mwenye nyumba mwenyewe, ameanza kuwa accused, ambapo inasemekana kwamba aliweza kufyonza pesa za yule ambaye ni Brian Chira marehemu sasa, ambaye yuko kwenye udongo futi 6 ndani ya mchanga. Kwenye ripoti ambazo zinatufikia kwenye meza zetu za habari ni kwamba kuna jamaa mmoja maarufu sana Prince Mwiti ambaye ni TikToker maarufu nchini Kenya ameenda kwa mtandao pale na kuharibu mambo alipokuwa live. Jamaa ambaye anaonekana kwamba alikuwa ni mlevi ndio, lakini ameweza kutoa maneno ya siri ambayo Wakenya wengi hawakuwa wameweza kuambiwa. Kwa mujibu wa ripoti ya Prince Mwiti, anaelezea kwamba huyu Baba Talisha ukipenda Baba T aliweza kukula ama aliweza kufyonza pesa za Brian Chira marehemu. Semekana kwamba pesa hizo ambazo zilichangwa kwenye mchango uliofika zaidi ya shilingi milioni 8, inasemekana kwamba huenda mzee huyu aliweza kuchukua pesa fulani na kuweza kuikula. Kwa mujibu wa taarifa ya Prince Mwiti, aliongea na hasira sana akisema kwamba hata yeye hakuweza kuwekwa na kusurutishwa kwenye mipango yote iliyokuwa inaendelea kuhusu mazishi ya Brian Chira. Ingawa tunazidi kuona kwamba mpenzi mtazamaji, huenda Prince Mwiti anataka kukatch attention. Tumeona pia Wakenya kwenye mtandao ya kijamii pale TikTok wameweza kumtupia maneno akisema kwamba awache kuongea upuzi kuhusu mzee ama ukipenda Baba T ambaye hakuwa na mambo mabaya kwa marehemu. Alimtakia marehemu mema, ndiposa aliweza kuchanga mchango huo, na pesa hizo ni pesa ambazo ziliweza kufanya kazi yake, na pia pesa hizo pia semekana kwamba zitachukuliwa kiasi ziweze kujenga nyumba. Ingawa mambo ni mengi kwenye mtandao, mpenzi mtazamaji, wacha tuweze kungoja maneno yake huyu ambaye ni Baba T, ambaye hata ashaweza kuzungumza kuhusu matukio yote yaliyofanyika na kuzidi kutoa maneno kuhusu vile Prince Mwiti anaongea mambo matusi ya uongo na kuweza kuongea cheche za uongo. Jamaa huyu amesema kwamba siku 3 aacha apumzike kwanza, atakuja na allegation mpya na kutoa maneno mapya na siri nzito kuhusu kila kitu hadi kuweza kutoa ukweli kuhusu kifo ya Brian Chira, pamoja na kuweza kusema vile pesa hizo ziliweza kutumika kwenye mazishi. Mpenzi mtazamaji.